Najuta kumtenga mwanangu kisa mwanaume tajiri. Ilikuwa ni asubuhi mida ya saa 4. Nilikuwa natokea shambani naelekea nyumbani. Nilikuwa mdogo tu wa umri wa ujanani kwenye miaka ya 19 kuelekea 20. Niliacha shule baada ya kupachikwa mimba na mwanaume wangu wa ujanani ambaye baada ya kunipa mimba alinitoroka kusikojulikana. Siku hiyo nilijihisi mwenye bahati kwani nilikutana na gari moja la kifahari ambalo tangu nizaliwe sikuwahi kulishuhudia wala kuliona. Lilikatiza katika barabara za kule kijijini kwetu. Ningali bado nimebung'aa kulishangaa lile gari lililokuwa limepita kwa spidi fulani hivi ya kasi kidogo. Ghafla niliona lile gari likiwa limepunguza kasi na hatimaye likasimama. Nilianza kutembea haraka kuelekea eneo lililokuwepo lile gari. Niliposogelea, vioo vya lile gari viliteremshwa na kule ndani ya gari alikuwepo mwanaume mmoja mwenye umri kati ya miaka 35 kupanda juu. Nilijikuta naachia tabasamu baada ya kuonana naye, naye akatabasamu kisha akaanza kujitambulisha majina yake. Habari yako mrembo, mimi naitwa Hassan, ni mwenyeji wa jijini Dar es Salaam. Nimekuja huku mkoani Iringa kikazi. Vipi, tunaweza kufahamiana? Aliongea hivyo Hassan huku macho yake yakiwa yananitazama mimi mwilini mwangu. Nilianza kuona viaibu aibu fulani hivi, kisha nikamwambia mimi naitwa Romana, karibu sana kijijini kwetu. Hassan aliniambia, wow, Romana, jina zuri sana mrembo. Pia wewe ni mrembo mzuri sana kwa jina lako. Asante pia kwa kunikaribisha. Vipi, naweza nikapata namba yako ya simu? Aliongea hivyo Hassan huku akiwa anazidi kunikazia macho yake. Kipindi hicho hata sikuwa na simu, ila kwa sababu sikutaka kumkosa Hassan nilimwomba aniandikie namba kisha mimi nimtafute kwa muda wangu. Baada ya kumwambia ya hivyo, akaniandikia namba yake pale kwenye kikaratasi. Baada ya hapo akasema, da, mtoto mweupe hadi raha. Aliongea hivyo huku akiwa anatoa wallet yake mfukoni, akaifungua na kuchomoa kiasi kadhaa cha pesa akanipatia na kuniambia, hii utanunua vocha, usije ukaacha kunipigia mai. Nilipokea na kuitikia asante, nitakupigia. Hata sikudanganya, nilijikesha kidogo. Hassan naye akatabasamu huku akiwa anaita Romana, da, mtoto mweupe hadi raha. Kwa hiyo saa ngapi utanipigia? Nilitabasamu kisha nikamwambia sio muda mrefu basi. Tuliagana Tukapongeana mikono, akawasha gari lake akaondoka zake. Niliona kama ndoto ujue, baada ya mimi kuzaa na wanaume waliokuwa wakinitongoza walikuwa ni walala hoi tu, wenye lengo la kunichezea na kuniacha. Hata wachumba wa kutokea kijijini au vijiji jirani walikuwa wanakuja kunichumbia. Nilipokuwa nikiwaambia kuwa nina mtoto, walikuwa hawarudi tena, na uchumba ukawa unakufa hivyo hivyo. Hakuna mtu aliyekuwa anataka kunioa kwa sababu ya mtoto. Ilifikia hatua mama yangu akaniambia, awamu hii ukipata mchumba usimwambie kama una mtoto. Kichwani nilianza kuwaza kuwa ilitokea Hassan akataka kunioa na vile ni tajiri, basi itabidi nimdanganye huwa sina mtoto. Lakini nitawezaje kumficha mwanangu? Nilitembea njia nzima huku nikijiuliza na nikiwaza kile kilichotokea ni ndoto au ni kweli. Hivi Hassan atakuwa kashanipenda au bado? Nilikuwa siamini macho yangu, lakini kila nilipozitazama zile noti nyekundu nyekundu alizonipatia Hassan, taswira ikawa inanijia kuwa kila kitu ni kweli, hakuna ndoto wala mauzauza. Nilifika nyumbani nikamsimulia mama yangu kilichotokea. Mama alifurahi sana, akanipatia simu yake niweke namba ya Hassan nimtafute. Nilipokea ile simu nikaanza safari ya kuelekea chumbani kwangu, lakini kabla hata sijapiga hatua kadhaa, mamangu aliniita na kuniambia kuwa akikuuliza kuhusu mtoto mwambie huwa kuwa haujawahi kuzaa. Nilitikisa kichwa kama ishara kukubali mama yangu. Baada ya hapo niliondoa kwenye chumba, nilielekea kwenye chumba changu, niliandika ile namba ya Hassan kwenye simu ya mama. Baada ya hapo nilipombipu tu, muda huo huo akanipigia. Nilipokea nikajitambulisha. Hassan aliongea na kuonekana kama anafurahia sana. Aliuliza, alianza kunihoji vitu baadhi kuhusu mimi. Swali la kwanza alitaka kujua kama nimeolewa. Nilimwambia bado. Baada ya kumwambia hivyo, Hassan alisikika akiwa anasema na wao afadhali. Ikabidi nimuulize, mbona afadhali, kulikoni Hassan? Akaniambia, ndo maana umenivutia sana, natamani kukufanya uwe mwanamke wangu, nitakuhudumia na nitakuhendo kama malkia, nitakupatia kila kitu na kuahidi utaishi maisha ya kitajiri yenye kila kitu utakacho kihitaji. Nilifurahi sana kuyasikia hayo. Nilimjibu Hassan nikamwambia niko tayari kuwa mkeo hata leo hii. Hassan alifurahi kisha akaniambia, vipi, unaniruhusu nije kwenu kuonana na wazazi wako? Maana natamani nikiondoka hapa kijijini kwenu niondoke na wewe. Nilimwambia ndiyo, karibu. Wazazi wangu mimi hawana shida yoyote, watakupokea. Hassan aliniambia ni sawa, leo jioni nikishamaliza mikutano nitakuja nyumbani kwenu. Tuliagana akiwa amekata simu. Nilipogeuka nyuma nilimkuta mamangu akiwa amesimama mlangoni, kumbe aliniata akaja chumbani kwangu kunisikiliza. Mama yangu alikuwa kaachia bonge la moja la smile. Alipiga vigelegele kisha akanikumbatia na kuniambia, mwanangu, hakikisha awamu hii unaolewa, usije ukafanya mistake hata moja, na uzingatie, usije kumlopokea kuwa wewe una mtoto. Ukimwambia hivyo tu atakuacha kama wengine. Swala la mtoto liweke kichwani, usije ukajisahau. Mama yangu alinisisitiza mno, nikamwambia usijali mama, sitomwambia mama. Aliniambia nitafute msusi nijitengeneze, angalau mchumba akija anikute nikiwa katika hali ya kuvutia. Kwa vile Hassan alinipatia pesa, nilichukua pesa kidogo nikaenda kwa msusi nikasuka vizuri. Baada ya hapo nilioga nikavaa na gauni langu la kitenge pale nyumbani, nikaandaa na makuli pamoja na mazingira ya mpokeaji mgeni. Jioni saa 12 Hasani na rafiki yake ambaye ni mwenyeji alimpokea kule mkoani kwetu. Walifika pale nyumbani kwetu kwa lengo la kuja kuonana na wazazi wangu. Walikaribishwa, maongezi yakafanyika. Hassan akawaambia wazazi wangu wamruhusu anioe. Wazazi wangu hawakuwa na kipingamizi, na ukizingatia muonekano tu Hassan alikuwa anaonekana ni kijana tajiri sana. Baada ya maongezi ya wazazi wangu na Hassan kuisha, niliitwa kupeleka chakula. Kwa muda huo mtoto wangu alikuwa kaambiwa aende kucheza na wenzake kwa jirani. Ni katoto kakike kalikuwa na umri wa miaka 4 kwa kipindi hicho. Jina lake ni Gracious. Nilipakua chakula nikakipanga vizuri nikakipeleka sebuleni. Walikuwa wageni, nikiwa zangu bize na anaosha mikono, ghafla alikuja mtoto wangu kimya kimya hadi nyuma yangu, nikiwa sina hili wala lile. Nishangaa tu kumsikia mwanangu akiwa ananiambia, mama, mbona bibi ananizuia mimi nisikuite mama? Kwani kuna nini? Halafu bibi leo ananichunga sana, hataki hata nicheze hapa nyumbani. Ni kwa nini bibi amekuwa hivyo leo? Alafu mama na hawa wageni ni kina nani?